Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie unaliona umbile la baba? Unaliona umbile la baba? Amepiga pawa mpaka kitambi kimeisha. Haleluya. Sasa amekuwa kama kajangijangi, kama kijana kako fresh. Sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanaonifahamu mimi sio mnene. Si unaona kama kidogo ni kama nimechekecha chekecha kidogo. Lakini sikushangazi. Sema amen.
Amen.
Sema ni katika upambanaji. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi na heri duniani. Sema amina.
Amina.
Nani anahitaji blessing? Nani anahitaji baraka?
Amina.
Kama unahitaji baraka nisikilize kwa umakini, nitaenda kukuombea. Nataka nitembee kwa haraka, kwa spidi, sio kwa ya kawaida. Sema amen. Anasema enyi watoto waheshimuni baba yako na mama yako. Kwa nini nilisema mwili? Kuna wengine wamenizidi umri wako hapa. Sema amen.
Amina.
Lakini mimi ni baba yao, sio ukweli uongo? Wewe sema baba, ukweli ni ukweli uongo?
Amen.
Lakini pia wewe ni mama yangu, sio amen? Kwa heshima na kuheshimu kama mama yangu na unaniheshimu kama baba yako kiroho. Piga makofi na vigelegele vingi kwa Bwana. Lakini pia njoo mke wangu, njoo. Huyu kuna watu wamemzidi umri hapa, sio? Lakini kuna watu ambao ni wako chini yake, sio? Huyu kwako ukimzidi umri yeye atakuita mama yako, sio? Lakini na wewe hapo wote watoto wake anaitwa watoto wake, sio? Ndiye mnamuita mama yenu, sio? Hebu mpige makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie kitu. Kuna wazazi aina mbili, sema wa aina mbili.
Aina mbili.
Wazazi wa aina mbili, na kila mzazi amebeba baraka zake kwa sehemu yake. Kila mzazi amebeba baraka zake kwa sehemu Nitaanza na mzazi wa kwanza.
Yake.
Mzazi wa kwanza anaitwa mzazi aliyekubeba miezi 9 tumboni. Mzazi aliyekubeba miezi 9 wapi? Alikubeba miezi 9 tumboni. Alipokula yeye ndio ulikula wewe. Alipoteseka yeye wewe ukateseka wewe.
Ndio.
Mvua jua aliteseka na wewe hakukutoa. Akakuleta duniani. Leo umekaa kwenye kiti unanisikiliza. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi na heri duniani. Sema.
Amina.
Manake the first one blessing. The first one, hebu sema the first one blessing.
The first one blessing.
Sema the first one blessing.
The first one blessing.
Yaani baraka za kwanza. Yule mama aliyekuleta toka kwenye tumbo lake na baba aliyesimama nafasi ya baba. Ana baraka zako wewe.
Amina.
Sikia. Sikia. Haijalishi ni mchawi, haijalishi ni mganga wa kienyeji. Uganga wa kienyeji wewe haukuhusu. Uchawi wake wewe haukuhusu. Ubaya wake sijui ni jambazi haukuhusu. Wewe heshimu nafasi ya mzazi wako.
Amina.
Na ukishaheshimu nafasi ya mzazi wako, au ni baba yako au ni mama yako, baraka zile zinakujia.
Amina.
Sikia nikwambie kitu. Automatic. Biblia inasema amheshimuye baba yake na mama yake, baraka zile zitamjilia.
Amina.
Maana yake wewe hata mzazi wako asiposema nakubariki, amradi wewe ukamheshimu tu mzazi wako, baraka zile zinakufuata. Maana yake wewe haijalishi mamako ni mchawi, ni gwiji, anaruka na nyungo, hiyo haikuhusu. Ni kesi ya yeye na Mungu. Wewe usianze kuingilia kesi ya yeye na nani? Maana yake wewe Biblia imekuahidi kwamba unatakiwa umfanyaje?
Umheshimu.
Haijalishi ni mchawi. Kwani imesema waheshimuni wazazi wenu kwa wale ambao sio wachawi. Imesema waheshimuni wazazi wenu ambao sio walevi. Imesema waheshimuni wazazi wenu ambao hawaendi baa. Wakiona waendi baa ndio mwanze kuheshimu. Kuna baraka kwa mzazi wako hata awe mganga wa kienyeji. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Baba yake alikuwa anaitwa Tera, yaani baba yake alikuwa ni mchawi gwiji. Lakini maana kwenye viuno vya nani?
Ya Ibrahimu.
Vya Ibrahimu, vya baba yake Tera, yani baba Tera mchawi, anamleta mtu aliyebarikiwa anaitwa nani?
Ibrahimu.
Ibrahim, baba wa nini?
Wa imani.
Watu wanielewe, watu wanielewe. Anakuja baba wa imani, baba aliyebarikiwa kuliko, lakini ametoka kwenye viuno vya nani?
Ya mchawi.
Vya mganga mchawi. Baba Tera alikuwa ni baba mwenye miungu na mashetani. Ndio unakuta hii. Baba anasema Ibrahimu, anasema hivi Ibrahimu wakati anazaa, anasema alizaa na Sara, lakini alizaa na nani? Na mke fulani huyu ambaye Sara aliruhusu azae naye, sio? Yule mke alikuwa ni Muislamu au ni Watoto wa mama mdogo. Wao walipo wanasema wale, baada ya kufanya hivyo ndio yule mtoto alienda kulisi miungu ya babu yake ambaye ni nani? Tera. Watoto wa Ibrahimu kuna Isaka na nani? Na Ishmaeli. Ishmaeli akaenda kulisi miungu ya nani?
Ya babu yake.
Ya babu yake. Ibrahim nani? Isaka akalisi uwepo wa Mungu wa nani? Wa baba yake. Sasa habari ya baba yako na mama yako wewe haikuhusu. Haijalishi ni wabaya, wanagombana, wanapigana, haikuhusu. Wewe waheshimu.
Amina.
Ukiwaheshimu kuna baraka zinakuja kwako. Kuna watu leo hapa mimi nawatabiria na waombea, walishagombana na wazazi wao, walipishana na wazazi wao, wazazi wao wakawalaani. Leo mimi hapa napiga laana ambayo aliachia mama yake baba yake. Sasa unatakiwa utengeneze, haijalishi walikufa au hawakufa, wazima au sio wazima, unatakiwa utengeneze. Omba toba kwa Mungu. Omba toba kwa nani? Omba toba kwa nani?
Kwa Mungu.
Kama baba yako na mama yako walishakufa, haina namna. Ingia maombi ya siku 3 ya kuomba toba. Usiombe chochote. Omba toba, omba msamaha. Sema Mungu, niliwakosea baba yangu na mama yangu. Leo ndio unakuta hata manabii, watumishi wa Mungu, wakina Nyundo wanatabiri, wananibariki, maisha yangu yanakataa kwa sababu mimi niligombana na wazazi wangu, niligombana na baba yangu, niligombana na mama yangu, niliwajibu vibaya. Hata mimi ningeweza kukuzaa. Hata mimi ungechelewa kidogo ningekuzaa. Kumbe ulivyopishana vile automatic, hata mama asivyokutamkia laana, zinashuka laana. Sikia, zinashuka nini?
Laana.
Ndio unakuta watumishi wengi leo tunagombana na laana walizotamka wazazi. Wazazi waliachilia laana, alipoumia tu akakulaani. Sasa unatakiwa kama ni mzima, nenda kamuombe msamaha. Haijalishi yuko Singida, yuko Morogoro, yupo Kenya, yuko Burundi, yuko Rwanda, nenda ukamuombe msamaha. Tena usiende mikono mitupu, beba na jogoo mwenye uzito wa mwisho. Hebu mwambie, amesema beba na jogoo mwenye uzito wa mwisho.
Beba na jogoo mwenye uzito wa mwisho.
Haleluya! Beba na mchele, beba na kitenge, beba na kasuti, weka na mambo mazuri.
Beba na mchele. Beba na kitenge. Beba na kasuti. Weka mambo mazuri.
Akishafurahi anakubariki.
Amen.
Akishafurahi anakubariki. Sikia kitabu cha Mwanzo anasemaje? Biblia inasema kitabu cha Mwanzo anasema hivi, anasema niletee chakula kitamu nile, nikishakula nipate kukubariki. Kumbe kuna siri ndani ya chakula. Mtu akishakula lazima akutapikie baraka. Sema yes, yes, bless.
Yes, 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 bless.
Sema yes, yes, bless, I receive.
Yes, yes, bless, I receive.
Hallelujah.
Amina.
Namba 2. Sema namba 2. Tunaingia namba 2. Namba 2 leo tunaenda na muda mchache sana. Namba 2. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi na heri duniani. Mzazi wa kwanza ndiye aliyekutoa miezi, amekubeba miezi 9, amekuleta duniani. Mzazi wako wa pili ambaye amebeba baraka zako ni Nyundo na mama Nyundo. Njoo mama mke wangu tena.
Amina.
Unatuona sisi? Usituchukulie poa. Hebu mtikise jirani yako mwambie, wewe unaona?
Unaona?
Usiwachukulie poa. Wamebeba baraka zetu.
Wamebeba baraka zetu. Amina.
Biblia inasema waheshimu baba yako na mamako. Haikusema baba yako na mamako waliokubeba miezi 9 tumboni au baba yako aliyokubeba viunoni. Hakusema wale wa madhabahuni tu, sio? Mimi leo nimechambua aina ya kwanza ya baba yako na mama yako ni wale wa mwilini, walevi, wanakunywa pombe, wabariki. Nenda watendee, peleka mahitaji. Kama ulijisahau, peleka. Mwingine anasema mimi nitapelekaje? Akati yeye ni mganga wa kienyeji, akichukua hela zangu anaenda kuweka kwenye matambiko, hiyo haikuhusu.
Amina.
Anaenda kunywa pombe, hiyo haikuhusu. Haleluya. Mwache akanywe pombe, atajua yeye na nani. Wewe umefanya kama mzazi. Sasa sikia, wazazi wa pili ndio sisi.
Amina.
Oh, sema wao. Sema wao. Sisi ndio sisi.
Amina.
Maana yake ukishindwa kutuheshimu umepishana na baraka. Huo ndio ukweli. Kama Biblia inasema waheshimu na baba yako na mamako ili upate miaka mingi na heri duniani. Ukituheshimu hata sisi baba yetu na mama yetu hapa, maana yake lazima ubarikiwe. Wewe ambaye umekubali kutuheshimu, mafuta haya ya kuheshimu kwa jina la Yesu. Kuna watu wameinuliwa tu Baada tu ya kuheshimu watumishi wa Mungu.
Amina.
Nimeona watu wengi wakipigwa na wakichakaa, wakiharibiwa maisha yao, walizarau watumishi.
Amina.
Walipowadharau watumishi, hawakusimama kwenye zamu zao, mafuta yakawapiga.
Amen.
Leo tunagombana nao au tunawasaidia, walilaaniwa tayari na mafuta fulani.
Amen.
Nataka nikwambie mtoto wangu wa Mungu, nataka nikwambie mwana wangu wa Mungu, heshimu madhabahu hii. Kuiheshimu sio kuheshimu tu. Kuna watu sasa hivi wameanza toka nilipowafundisha, unapoongea na babako, eti mwanamke kabisa naye unaongea na babako, baba unasemaje? Unasemaje baba? Babako wa kiroho unasimama kama lingongoti hivi au kama nini? Hivi hivi hivi. Gongo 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 hivi. Kidogo hata ukichuchumaa chini kidogo, unaonyesha kwamba leo kuna watu toka nimefundisha kuna watu wameweza kufaulu. Hebu wapigie makofi na haleluya. Nilipoanza kufundisha kuna watu wameanza kufaulu. Sasa na wewe ukifaulu wafundishe na wengine. Wafundishe na wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na haishi kukupiga tu magoti. Lete na vya mfukoni. Wale tunawatunza wazazi wetu eti. Na hawa tuwatunze. Haleluya. Tuwatunze. Kuna mwanangu mmoja ameleta jana, kama amesikia, akaleta zawadi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Akaja pale nyumbani akaleta zawadi fulani. Aisee alibarikiwa. Aisee alibarikiwa. Aisee nilitabika mpaka vya uvunguni. Au sio? Hebu mwambie jirani yako au sio? Mpaka vya uvunguni vilitapikwa.
Amina.
Aligusa moyo wangu.
Amina.
Aligusa moyo wa mama huyu. Nikashangaa huyu mama za likoro bobo retere bose tetete. Ananena kwa lugha. Maana yake Biblia amesema lete chakula kitamu, kimegusa moyo. Jambo la kwanza, waheshimuni wazazi wenu wa mwilini, waheshimuni wazazi wenu wa rohoni. Maana sisi wale wamebeba hatima ya kuwaleta duniani. Sisi tumebeba hatima ya kuwafikisha mbinguni na duniani mbarikiwe.
Amina.
Watu hawajapiga makofi. Sisi tumebeba hatima ya ninyi kubarikiwa duniani, mwisho ufalme wa mbinguni. Lakini wao waliwaleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, hebu yaheshimu mafuta ya kuheshimu kuanzia leo. Yawezekana umegombana nayo muda mrefu. Mungu anasema nenda kwa watumishi wa Mungu nyumbani. Nenda kafanya hivi. Unaleta kiburi. Unapofanya hivi unagombana na mafuta, unapishana na mafuta mwanangu. Kuanzia leo anza kuyaheshimu mafuta. Na maheshima mafuta yanaenda kukubariki. Na mimi nawaachilia mafuta ya kuwabariki. Nami naachilia mafuta ya kinabii. Naachilia mafuta ya kukuinua. Naachilia mafuta ya kubariki. Nenda kwa baraka kwa jina la Yesu. Anza kuwaheshimu wazazi wako. Anza kuwatengeneza wazazi wako. Anza kuwapendeza wazazi wako. Na wewe unaenda kuinuliwa na kubarikiwa. Haleluya, haleluya. Nani amewahi kuona? Nimalize. Nani amewahi kuona mtu aliyemheshimu mzazi wake akalaaniwa?
Hayupo.
Namaliza eh? Nani aliyewahi kumuona mtu ameheshimu wazazi wake, amemrespect mzazi wake wa kiroho au wa kimwili akalaaniwa? Nani?
Hayupo.
Nani? Kuna mtu ushawahi kumuona ameheshimu wazazi wake wa mwilini au wa rohoni amelaaniwa?
Hapana.
Mimi nishawahi kuona mtu ambaye alimuona baba yake anakosa fulani, alikuwa ni kijana wa kiume, alikuwa amesoma mpaka chuo. Haleluya. Alisoma mpaka chuo. Lakini alipomwona baba yake alimkwaza mama yake, alienda pale akamshika baba yake robo, akamtandika ngumi za kutosha, akamshibisha. Alipomtandika baba yake ngumi za kutosha, anasema toka siku zile akawa anafungua cheni suruali, anafungua na anaacha suruali inatembea, anafanya hivi, anaacha suruali, kila kitu huko vina, yani kichaa tayari kimeruka.
Amina.
Maana ujue kuna nguvu iliyo ndani ya wazazi. Iwe ni mzazi wa kiroho, iwe ni mzazi wa kimwili, kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Tumeona.
Akikubariki unabarikiwa. Akiachilia baraka za kuinuliwa unainuliwa. Akisema neno lazima linatimia kwenye maisha yako. Na mimi naachilia neno la kubarikiwa kwenu. Nami naachilia neno la kubarikiwa kwenu. Nami naachilia neno la kubarikiwa kwenu. Nami naachilia neno la kubarikiwa kwenu. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akatende jambo jipya, nimeomba na kuamini.